Hatuna zawadi ya kumpa rais wetu zaidi ya kumwombea na kumtakia maisha marefu na neema ya kuongoza taifa letu kwa amani na ushindi siku zote za uongozi wake. Kwa sababu hiyo, tumeandaa picha na tumeweka andiko kutoka kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3:8. Imeandikwa, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kuufunga. Ujumbe huu leo tunautoa rasmi kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwamba mama, usiogope, Mungu ameinua watu kwa ajili yako. Isaya 43 mstari wa 4 imeandikwa, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, kwa sababu hiyo nitainua watu kwa ajili yako. Mungu ameinua watumishi wake kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania. Tunakuombea leo, na neno hili liwe neno la ushindi kwako, kwamba hakuna anayeweza kufunga mlango wa baraka zako ambazo Mungu amekupa juu ya taifa letu la Tanzania. Tunasimama kukuombea uhai, afya njema, lakini pia kwa kazi nzuri uliyoifanya kwenye nchi yetu, tunaomba Mungu akufungulie mlango wa 2025, ikimpendeza uendelee kuwa kiongozi wetu kwa ajili ya ustawi wa taifa letu.